Bwana, hii hali kwanza mimi naiona sio mzuri kwa sababu kwanza anaitwa Omari Selemani Mohamed. Alafu isitoshe kutokana na hii hali walioathirika hapa wakubwa kwanza ni wamachinga wenzangu. Miongoni mwa wamachinga mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo mmachinga. Sasa kwa hii hali kwa namna nyingine imeniathiri sana na najisikia uchungu mno. Yaani najisikia uchungu mno. Yaani kwamba serikali ingewaita tu moja kwa moja kwamba bwana nyie mmeambiwa tarehe 30, tarehe 30 imefika. Kesho hatutaji kumuona mtu na usingefanya utaratibu wa kuwavunjia namna hiyo kwa usiku. Sawa, lakini kumbuka binadamu ni binadamu. Kama binadamu ni binadamu, kuna muda mwingine binadamu kichwa chake anakuwa kishapagawa, hasa anapoambiwa aondoke sehemu ambaye ameizoea. Tatizo ndio linakuja hapo. Yaani kama ile sehemu umeizoea, hata wewe leo hii ukimwacha mke anakudai talaka kwa ghafla, lazima utakirika. Utajiuliza kwa nini ananidai talaka wakati makosa sina.
Mimi naitwa Sharifu Rashid Nguo Gani, jina la sanaa. Sisi tangazo tulilotangaziwa ambapo barabara ya mwendo kasi ya wapita kwa miguu. Tunashangaa sasa hivi hata ukiwa pembeni kule unafuatwa na unabomolewa. Sasa inakuwaje? Ndio uongozi ulivyoagiza hivi.
Kwa jina naitwa Nasoro Isa Likunja, ni mjasiriamali. Mimi katika zoezi hili kwanza niwapongeze viongozi wa Wamachinga kwa kuweza kutuhamasisha na kutupa elimu na kutupangia maeneo ambayo tutakayokwenda. Na wale wenzangu ambao kwamba wamekosa maeneo, kama alivyosema msemaji wa Wamachinga mkoa, waende katika ofisi za Wamachinga ambazo ziko mtaa wa Pemba ili wakapate maelekezo, kwa sababu naamini viongozi wetu wanataka sisi tuendelee kubaki maeneo ya Kariakoo ambayo atakuwa rafiki na sisi. Lakini pia serikali tunaipongeza kwa kuwa imiko karibu na sisi na inafanya haya mazoezi kupitia sisi. Kwa hiyo mimi niseme tu nawapongeza viongozi wa Machinga, lakini pia naishukuru serikali kwa kuweza kukutana na viongozi wa Machinga ili kuwaelekeza maeneo ambayo yatakuwa rafiki kwa wajasiriamali ambao wanawaongoza.
Safisha safisha ni nzuri kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amejitahidi kuweka mazingira yawe safi. Kwa hiyo tunamuomba aendelee na aendelee zaidi. Mimi naitwa ndugu Emmanuel.
Tuoje hapa. Njoo tuoje.
Leo na jambo gani? Shusheni, nafikiri haina shida.
Tupo hapa.
Kwanza kwa jina naitwa Masudi Isa, msemaji wa wafanyabiashara ndogo ndogo ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Haya yote ambayo leo unayaona ni utekelezaji wa maagizo ya mkuu wa mkoa au maagizo ya serikali kuu ya kuondoa wamachinga maeneo hatarishi. Sisi kama viongozi wa wamachinga Kariakoo tulikuwa na wahamasishaji kuwaelekeza wamachinga wenzetu. Kuna maeneo ambayo maeneo kwetu si rafiki kufanya biashara zetu kwa sababu tunaleta usumbufu kwa wenzetu watembea kwa miguu kama hii ilivyo mwendokasi. Hii mwendokasi katika maelewano yetu, mwendokasi hii tumeruhusu wamachinga wote, baadhi wameenda Machinga Complex, baadhi wameingia kwenye mitaa, wameenda kujipanga, wanaendelea na biashara zao. Ina maana tumeamua kuiacha hii mitaa ili watu waweze kutembea kwa miguu, wale wanaotumia kutembea kwa miguu, kwa sababu tulikuwa tumefanya biashara mpaka raia walikuwa wanashindwa kutembea service road, watu walikuwa wanatembea barabarani. Baada ya kuyaona kero zile, sisi kama wamachinga wenyewe kama wamachinga tukaomba kupitia serikali, na serikali kweli tukatoa uhamasishaji, tukaandikisha wote majina. Baada ya kuandikisha majina tukapeleka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa akaenda kutukabidhi maeneo pale maeneo ya Machinga Complex. Kuna baadhi ya wamachinga kwa sababu walikuwa wako humu, kuna wengine ilikuwa wametoka ndani wamekuja kuvamia maeneo humu. Yule amekuwa ametoka ndani amerudi kwenye maeneo yake ameenda kufanya biashara zake, na yule ambaye hajapata eneo, yule ambaye mpaka kwa leo hajapata eneo, jambo la kwanza aende kwenye ofisi ya wamachinga, atapewa maelekezo wapi ataenda kupelekwa, kwa sababu kuna eneo ambalo tumekabidhiwa pale maeneo ya Machinga Complex kwa niaba ya kuwapanga wamachinga wote wanaofanya biashara maeneo haya. Na kikubwa zaidi, kwa sababu haya maeneo toka kipindi hicho tunafanya biashara ndani ya mitaa Kariakoo, haya maeneo yalikuwa yanalindwa na maaskari. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais marehemu John Pombe Magufuli alipokafika maeneo ya kituo cha Mbezi, akaruhusu wafanyabiashara wafanye biashara pale ndani ya kituo. Baada ya kuruhusu pale, baadhi ikatokea na baadhi ya wamachinga wakaja kuvamia maeneo haya, ikawa wanaendelea kufanya biashara zao. Kwa maana haya maeneo ni maeneo hatarishi, na sisi kama ni viongozi wa machinga tumeshirikiana na baadhi ya wamachinga, tumeondoa mabanda yetu sisi wenyewe, na kama hivi unavyoona jinsi ilivyo.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.